Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni siku nyingine tena ya Februari 17 mwaka 2019. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutuweka hai mpaka sasa na kutuwezesha kwa mara nyingine tena tukutane hapa hapa ndani ya Middlesimba. Siku zote huwa ni mtu mwenye kumshukuru Mungu kwa kila jambo. That's why huwa nakukumbusha pia na wewe usichoke wala usiache kufanya hivyo. Ukiamka ukiwa hai, basi huna budi kumwambia asante Mungu, cause hakuna watu walitamani kuamka wakiwa hai au kuamka wakiwa wazima buheri wa afya kabisa, lakini hali au mambo yakaenda kombo. Ebana, so usiache kumshukuru Mungu kwa hali yoyote ile ambayo uko nayo. Kikubwa ni uhai, hata kama unasumbuliwa na maradhi hapa na pale, usiache kumshukuru Mungu. Once again, mtu mzima Middlesimba niko nea, wanakuwa mtu mwenye furaha sana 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 tena sana pale ambapo napata nafasi kama hivi ya kupiga story na wewe hapo kadha wa kadha, anakushare ideas na vitu kama hivyo, wanakuwa mtu mwenye furaha. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu nawapenda sana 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 tena sana. Kwa wale wenzangu wa Yanga, nipende kuwapa pole kwa kichapo cha jana ambacho tulikipata kutoka kwa Simba. Meddie Kagere, raia wa Kenya huyu, alisababisha vilio kwa mashabiki wengi sana wa Dar es Salaam African. So nipende kuchukua nafasi hii kuwapa pole mashabiki wote wa Yanga. Ebane, kuna moja kati ya ngoma ya Lava Lava inaitwa Nitake Nini. Mule ndani anasema uliposema wa nini wenzako waliwaza watanipata lini, sasa ngendembwe za nini na vijembe vya chini chini, yuko makini na penzi ameshalibana na pini. Mengine utaongezea. Hizi ni moja kati ya ngoma ambazo watu wawili wakiwa kwenye mahusiano then wakija wakaachana, basi ngoma kama hizi huwa wanazidedicate kwa wale ambao walikuwa wapenzi wao, I mean max zao sasa. Wanazidedicate ngoma kama Nadekezwa ya Mbosso, Mbosso kan Mbosso Mshedede all the way kutoka WCB. Pia Nadekezwa mule ndani kuna maneno kuntu sana ambayo ukimtumia ex wako kama ni namba basi atakublock hapo hapo. Unajua nini kimejiri siku ya jana? Yeah.
Soma hiyo.
Entrepreneur.
Ebane, baada ya ukimya wa muda mrefu, ZARI the Boss Lady hatimaye ameamua kumwonyesha mtu ambaye inasemekana kwamba ndiye mpenzi wake mpya. And za chini ya carpet zinasema kwamba huenda wawili hawa wakienda kufunga ndoa. As you know, ZARI the Boss Lady umri umeenda, so right now alikuwa anahitaji mtu kabisa yule ambaye anaweza kufunga naye ndoa na akaweza kulea watoto wake almost watano hivi, sio mtu wa kumchezea chezea tena. Mtu mwenyewe ni huyo mwamba hapo, kama unavyomuona anaonekana ni mtu mwenye miraba minne, ana mkono kama wote, mwili kama wote, pia ana muonekano kama wote hivi, lakini watu wamemdiss na kusema kwamba anaonekana ni kijana mdogo, mtu kama Diamond tu, so huenda naye pia akamchezea Zari kisha akamwacha. Unahisi itakuwa hivyo au la? Ila ni kweli kwa jinsi ambavyo anaonekana kijana mdogo wa kawaida, I mean ni kijana wa kawaida kama ambavyo alivyo Diamond Platnumz, ana vijana wengine kadha wa kadha. Watu wanadai kwamba ZARI the Boss Lady kwa kipindi hiki alikuwa anahitaji mwanaume mkubwa ambaye ana uwezo wa kulea watoto wake wote watano, ana uwezo wa kukabiliana na changamoto zozote zile ambazo ZARI the Boss Lady atakumbana nazo, na sio kutafuta tena kijana wa kawaida kama huyo mwamba hapo. Wengi wao hupenda kuwaita vibenten, lakini hii sio lugha nzuri jamani. Unajua mtu anapompenda mtu sio vizuri kumuita huyo mtu wake kibenten, ni bora ukamuita kiben 20, yani kiben 20 at least, sio kiben 10. Ebane, so watu wengi sana wamemdisi ZARI the Boss Lady kwa kuchukua mtu ambaye design fulani kama amemzidi umri bado. Wewe unavyomuona huyo mwamba hapo kwenye kioo chako, amemzidi kweli umri ZARI the Boss Lady au Zari ndo kamzidi umri huyo mwamba? Hatujui, anayojua ni ZARI the Boss Lady. Sisi wengine ni wapambe tu, lakini kama watu wamesharidhiana, huenda wana mipango madhubuti kabisa na Inavyosemekana ni kwamba huyo mwamba ataenda kufunga ndoa na ZARI the Boss Lady soon as possible, kwa mujibu wa chanzo makini kabisa kilichopo karibu na ZARI the Boss Lady. Na ndoa yao ndo kama hivyo imeanza kuzua gumzo, sio South Africa, sio Afrika Mashariki pia. So tusubirie kupiga mpunga kwa wale ambao wataweza kwenda nchini Uganda wataenda. Right now sio nchini Tanzania tena, kama sio Uganda basi ni nchini Afrika ya Kusini. Narudia tena, kwa mujibu wa chanzo makini kabisa kilichopo karibu na ZARI the Boss Lady ndio kinasema hivyo. Hata wewe pia ukitumia akili ya kawaida uliozaliwa nayo. Right now ZARI the Boss Lady anahitaji mtu wa kumuoa. Unajua Zari umri umeenda, so huyo mwamba hapo inasemekana kwamba ye na Zari wamesharidhiana and huenda soon as possible ndoa yao ikienda kufungwa, na ndo kama hivyo ndoa yao imeanza kuzua gumzo kwa watu kuiongelea zaidi. Huko nchini South Africa ndo kisanga sasa, achana na wambea hawa wa mitandaoni. Huko nchini Afrika ya Kusini ndo kisanga, cause huyo mwamba pia ana status kubwa sana huko nchini Afrika ya Kusini. Usione mkono umejaa hivyo ukahisi umejaa kimandazi tu. Huyo mwamba pia ana wadhifa mkubwa sana huko nchini Afrika ya Kusini. Mambo ni mengi, muda ni mchache, mji mzito huu. Ndo kama hivyo ZARI the Boss Lady amepata pia pumziko lake hapo. Watu wengi sana walimsema baada ya kuachana na Diamond Platnumz, hakuweza kumweka wazi mwanaume yeyote yule, so watu wakahisi huenda yuko single, lakini ndo hivyo amepata kipozeo chake. Na nikajaribu kusoma comments za wataalamu wa mambo kuhusu bwana huyo mpya wa ZARI the Boss Lady. Je, wamempokeaje? Unajua wataalamu wa mambo ndo huwa wanawachagulia mastaa wanawake wa kuwa nao au wanaume wa kuwa nao. Wakimpitisha tu jua amepita tayari, lakini wakimkataa jua kabisa huyo amekataliwa tayari. Ni kama ilivyokuwa kwa future husband wa Wema Isaac Sepetu, alikataliwa na ikawa kweli kakataliwa kweli kweli. That's why wakaachana na Wema Isaac Sepetu. Tuone huyu wa Zari, je, wamempokea au wamemkataa? Tuanze na huyu anaitwa Prince, anasema I say Zari na Hamisa viboko wanamchokonoa kabisa dai, wameachana naye wamepata mechi B da hadi raha kasoro Wema tu lile lificha husband wake ka akeka emoji za kucheka. So anamaanisha Wema Isaac Sepetu kwa future husband alichemka, ila ZARI the Boss Lady na Hamisa wamepatia. Hamisa kwa Peter, pia ZARI the Boss Lady kwa huyo mwamba hapo. Huyo anaitwa Kairatabi akasema ila Diamond mwaka huu full kukomeshwa, cause kila anayechana naye anapata babu kubwa kushinda yeye. Yeah. Huyu anaitwa Huda Time akasema mwanaume wa maana kwa Zari alikuwa ni Ivan peke yake, wengine hakuna kitu. So mwanaume wa maana kwa Zari alikuwa ni Ivan peke yake, wengine Zari anachemka tu. Hayo ni maneno ya Huda Time. Huyu anaitwa Amazing Burger akasema bora kibenteni kuliko kujipiga na bomba la maji. Sijui alikuwa anamaanisha nini huyu. Huyu anaitwa Erasto akasema huyu kama ni kweli anakula mabaki, akika emoji za kucheka. Huyu anaitwa Mnyosho wa Insta akasema hili tumbo la Zari lafaa liandikwe kwenye vitabu vya maajabu saba ya dunia, maana leo limejaa na mapingili juu, kesho utakuta flati mpaka kitovu akinageuka juu chini, akika emoji za kucheka. Huyu anaitwa Queen Vea akasema tunachoomba tu asipelekee janaba kwenye nyumba yetu, yani asimpeleke huyo jamaa kwenye nyumba ya Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Ziada Abdalla akasema houseboy wake mlinda watoto huyo. Watu na maneno tena wana maneno kweli kweli. Hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya wataalam. Sasa ni zamu yako wewe hapo kuniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young Half Man Half Animal. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumiaga jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Takuacha ukimtazama Diamond Platnumz na mkewe mtarajiwa Tanasha Donna. Pia nao siku ya jana hawakuwa haba, walikuwa na kula bata tena bata kweli kweli. Oh no, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Nawapenda sana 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 tena sana. Bye bye.
Yeah, like, I mean, yeah. I get it. I mean, the public eye, there's always going to be, haters, which is not really haters, confused fans, fans in denial, obsessed fans. But I just want to say
Mbwembwe kabisa. You win or not? Spin, twende spin. Niweke namba 9 hapo, namba 9. 9 9. Where's the champagne? Jamani, nimetoka kwenye namba 9 kidogo tu. Namba 9 hapo, toa namba 9 sasa hivi. Hiyo wewe nana.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.